Nataka nimpe baraka za kumpa dawa yetu, alafu yeye aitoe kwenye package yetu, alafu aziwekee package yake na dozi moja atauza 600,000. Nikastaajabu sana, nikasema naomba nipe muda wa kutafakari kwa kina ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kusaidiana. Lakini wakati najiuliza maswali mengi sana, nikaona nimepata fursa bado ya dakika chache nizungumze machache kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. So hata wakati naelekea airport niliwasiliana na kijana mmoja kutoka Uingereza ambaye yeye ananifuatilia sana na anasema mkwe wake amepata matatizo ya kuambukizwa na kipato chake sio rafiki, na mkwewe ndio alikuwa anawaza anawezaje kurudisha furaha sehemu ambayo anataka kwenda kuoa. Sasa kijana huyu alivyoniambia, nimempa muda, nisema natafakari, lakini kila nikitafakari jibu linakuwa gumu zaidi, kwa sababu Watanzania wengi kipato chao ni cha chini na mazingira wanaoishi sio mazingira rafiki. Alafu tutakuwa tunatangaza jina la mtu mwingine badala ya jina letu, alafu atapata kamishna kubwa zaidi ya 300,000 na kuna kazi yote aliyofanya. Niseme maneno machache katika kipindi hichi ambacho nipo katika safari ya kuelekea Zanzibar, Zanzibar to Omani, kwa niaba ya mapumziko mafupi baada ya kumaliza harakati zangu za kujiridhisha kwa kiwango cha kutosha katika kuwasaidia watu. Ni ngumu, haitowezekana na hatutowaza hilo hata kidogo. Na ni wasii wa Afrika wenzangu, tujipe muda wa kutafakari kabla ya kuzungumza, lakini hakuna njia ya mkato kwenye kutafuta. Nilikuwa nafuatilia habari moja ya kijana ameamua muue nyanya yake, na watu wakidhani kuwa akishafanya hivyo maisha yatakuwa rahisi kwake, na kuna watu wanaona ni bora wasifike wao, au wao ndio wawe bora zaidi kuliko watu wengine.
Cabin crew, take your seats for takeoff.
Ni vizuri sana tukajifunza tabia ya kupambana, tusiwe wavivu wa kufikiri. Tupambane, tumtangulize Mungu mbele. Tukimtanguliza Mungu mbele tutafanikiwa. Hili ni jambo zuri. Nimesikia rubani anasema sasa tuna take off, tunajiandaa kuruka sasa kuelekea katika kisiwa cha ndugu zetu wa Zanzibar. Alafu baada ya hapo tutaanza ziara, safari ya kuelekea katika taifa la Omani, Muscat. Kwa hiyo ni ukiona mtu anatumia dawa zenye pointi tatu maalum, ujue kakopi kwa T.R.Msigwa na huduma yake sio sahihi. Tutaendelea kubakia na Charmin Tea 4A9, 4A5 na unga ambao unatumika na 4A9. Kwa hiyo ni vipengele vitatu inaongozwa na kipengele cha unga ambao ndio unaambatana na mlolongo huo. Kwa mfano Charmin Tea, kwanza unakunywa maji lita moja. Ukishakunywa maji lita moja, dhamira yake ni kupunguza sumu taka katika mwili, lakini dhamira yake ni kuongeza damu kidogo katika mwili wa mwanadamu. Mwili unapokuwa safi, unaibusta damu ile kwa kutumia Charmin Tea kuifanya damu kuwa active. Wakati unatumia Charmin Tea kuifanya damu kuwa active, tayari unapumzika huku ukitarajia kuandaa uji Kutokana na 4A9 lishe bora. Unaandaa uji, unapika uji, unauiva vizuri. Ukishawiva uji huo vizuri, unachukua kifuniko, unaweka dawa ya 4A9, unakoroga vizuri sana. Ukishakoroga vizuri sana, unatumia saa 2 asubuhi. Ukishatumia saa 2 asubuhi, maana yake unaimarisha mfumo wa kinga, madini ya chuma na kuifanya protini za mwili kufanya kazi kwa ufanisi. Inapofika majira ya saa 3 kamili asubuhi, unachukua kirutubisho cha 4A5 kijiko kimoja kidogo, unaweka kwenye maji ya kikombe kimoja, vikombe viwili na nusu. Nazungumzia mtu mzima, kimoja na viwili na kimoja, vikombe viwili na nusu. Unachemsha, kinabakia kikombe kimoja na nusu. Unachuja vizuri na chujio, unakunywa. Hichi ni kirutubisho ambacho kinafanya damu kuwa safi sana, kwa maana kuirejesha damu kwenye asili yake ya kawaida. Dada mmoja ambaye alikuwa anabishana na mimi pasipo kuniona, kumbe alikuwa positive, akisema ni swala haliwezekani na halitowezekana, wakati yeye ni positive. Akaenda kula karanga. Karanga mnajua, mara unaweza kuona watu wamekufa, unaweza kuona makaburi, unaweza kuona mandoto ya ajabu, lakini vile vile zikimfanya awe anatema mate kila wakati, kichefuchefu na mazingira sio rafiki. Leo wakati najiandaa kwenda airport, akaniambia, bwana, niko ofisini kwako, naomba nikuone. Nikamwambia hamna neno, lakini umenikuja siku nzuri kwa sababu ndio siku nasafiri, kwa hiyo acha nikupime. Nikampima, nikaweka tena damu nyingi zaidi kuliko taratibu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anampinga sana T.R.Msigwa, na nikaweka maji kadri yanavyotakiwa. Tukasubiri takriban dakika 10, lakini ikawa negative ya hali ya juu, na akasema kwa kweli ni miongoni mwa watu niliokuwa nakupinga, lakini leo nafedheheka kuona niliokuwa nakupinga umenisaidia, nimekuwa mzima. Kwa hiyo tusiwe wavivu wa kufikiri, tujitahidi sana kudhibiti hisia zetu kuliko kuzungumza kitu ambacho huna uhakika nacho. Ukizungumza kitu huna uhakika nacho, utaenda kulaumu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Watu ni busara ni kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, kwa maana ya kujadiliana, tunafanyaje tuweze kuondokana na changamoto iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufikia katika faraja ambayo tunaitafuta. Watu wengi hili huwa wanakuwa nalo uvivu, yani wanakuwa hawana uwezo huo wa kutafakari huko. Wao wanakimbilia tu kuwa jambo hili haliwezekani. Hata hao maprofesa huko Marekani wameshaanza kusema dawa sasa ipo, na walisema memory ni kitu hakiwezi kufutika, itabaki kuwa memory hivyo hivyo. Bismillah, tunaruka sasa kuelekea Zanzibar, na Zanzibar Mungu akipenda tutaelekea katika taifa la Oman. Sasa hivi inakuwa inawezekana. Kwa hiyo tuache uvivu wa kufikiri. Kwa hiyo nukta yangu ya leo katika safari yangu hii ambayo naelekea katika taifa la Omani kwa niaba ya mapumziko takriban ya siku 20 na kitu, nimeona nizungumze maneno haya machache. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikifika salama katika taifa la Omani nitairusha katika mtandao ili ndugu zangu na wanaonifuatilia waweze kuona kumbe kuna watu wana dhamira hiyo ambayo sio nzuri, lakini watambue Watanzania wengi kipato chao sio rafiki, wanahitaji msaada mkubwa sana ili waweze kufikia katika lengo ambalo wao wanakusudia. Na lengo wao wanalokusudia ni kuimarisha afya zao, kuondoka.
Furaha inarejea, matumaini ya safari mpya ya maisha inarejea, afya inarejea na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Hilo ndo jambo ambalo tunakusudia. Sasa hivi kilo ya maharage ni shilingi 4,000. Nilikwenda, niliambiwa, sikuamini, nikaenda kuuliza, nikaambiwa 4,000. Una watoto labda watano, una watoto saba, una mke. Maisha ni magumu sana. Ni lazima tutafakari kuwaondolea ugumu wa maisha wa Afrika wenzetu, wa Tanzania wenzetu. Tusiwazi kuwakamua kwa sababu wao wamepata bahati mbaya ya kuambukizwa VVU. Tusitumie nafasi hiyo kuwashambulia. Tusitumie nafasi hiyo kujitafutia kipato kwa kutumia njia ambazo sio sahihi. Ni lazima tujitambue, ni lazima tujiulize ni namna gani tunaweza kuwakwamua wenzetu wakawa salama zaidi. Nikaona ni vyema nitumie fursa hii, nina nafasi nzuri, hata kama niko angani, ninaweza nikaongea haya machache. Mungu akinijalia kufika salama katika taifa ninalokwenda, nitakirusha kipindi hichi kwenye YouTube, lakini nitarusha kipindi hichi vile vile kwenye Facebook na mitandao ya kijamii. Dhamira ni moja tu, kuwaeleza kuwa tuko makini, na watu wengi wametumia njia nyingi za ujanja ujanja kutaka kujua ni kitu gani natumia ili nao waweze kutumia, ili waweze kuimarisha majina yao na kuonekana ni hodari wa uvumbuzi. Hapana, msifanye hivyo. Tumieni nafasi yenu nzuri ya kutafakari na kuendelea kumwomba Mungu ili kuweza kufikia katika lengo ambalo mnakusudia. Inawezekana, na kila kitu ukimtanguliza Mungu kinawezekana. Nimeona niyaseme haya machache, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kufikia katika lengo kwa kusaidiana, kwa kuelekezana. Ndio jambo zuri zaidi kuliko jambo lingine lolote lile. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeona nimepata fursa hii ya dakika chache tukielekea katika kisiwa cha Zanzibar, na baada ya hapo tutaelekea katika taifa la Omani kupitia ndege yake ya Oman Air. Nimeona niyaseme haya machache kwa kuyarudia tena kwa T.R.Msigwa yuko makini sana, anajua anachofanya na anafanya anachojua. Rafiki yangu mmoja kutoka Tanga, anafanya kazi Tanga, aliniambia T.R.Msigwa, kuwa makini zaidi. Alitoa mfano wa samaki. Watu huweka kwenye ndoano chambo alafu rusha baharini kuona ni namna gani watapata samaki wanaotaka. Lakini nikwambie tu rafiki yangu, mtu unayemtegemea Mungu, unayemuomba Mungu na kimbilio lako ni Mungu, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakuonesha njia nzuri ya kupita na utafikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi. Leo angalia, mtu anakuja kusema mwenyewe bila kuitwa, bila nini. Maana yake kajaribu njia nyingi imeshindikana, na anasema watu wote aliowatuma pasipo mimi kujua wote wamepata negative. Kwa hiyo njia hiyo imemsukuma ili kuweza kuja yeye sasa kukutana na mimi na kuniomba jambo hilo ili niweze kumsaidia, lakini kabisa yeye atauza dawa hiyo 600,000. Kwa ukiona mtu anasema amevumbua dawa na ni gharama yake 600,000, ujue ni mtu ambaye aliotaka kupata msaada kutoka kwa T.R.Msigwa ili aweze kuimarisha jina lake. Na watu wengi wanatumia dawa za watu ili kuimarisha afya yao, lakini si jambo zuri. Jambo zuri ni kuumiza kichwa na kutafakari kwa kina zaidi, nini tufanye ili tufikie kwenye lengo. Hatuwezi kufanya safari takriban miaka 27 tukaenda kumpa mtu ambaye kakaa tu anataka apate kamishna 400,000. Hatuelewi ni kwa sababu gani. T.R.Msigwa anajulikana duniani kote. Leo nilikuwa naongea na watu kutoka katika taifa la Uingereza, wanafuatilia YouTube na mitandao yangu ya kijamii, wanaona Kweli ulio wazi kabisa. Kwa hiyo wanajifunza kwa kunitafuta na kuniuliza na kuniomba msaada, nami pasipo kinyongo chochote kile naweza nawasaidia. Kama huyu ambaye nitarusha kipimo chake, Mungu akipenda, kesho nikibahatika kufika salama, kwa uwezo wa Mungu nitafika salama Oman, nitarusha kipimo hicho nitapokuwa sehemu yenye internet. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya, na naona sasa tunateremka katika kisiwa cha Zanzibar. Ni matumaini yangu tutaondoka Zanzibar salama kwa uwezo wa Rahmani na tutawasili katika mji wa Muscat kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ninajua watu wengi wananiambia si vizuri kusema kila unachokiona, kwa sababu kuna watu watakuhusudu, kuna watu watakufanyia uadui. Ni kweli, lakini lazima tuwajulishe watu, na njia pekee ya kuwajulisha watu nzuri zaidi ni mitandao ya kijamii. Unafikiri bila kutumia YouTube, ndugu zetu waliokuwa Uingereza, Marekani, Ujerumani, katika mataifa mengine wangewezaje kuniona kama tungetumia hichi ambacho tunachokitumia? Kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari zao, vijicho vyao, choyo chao, ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Na lengo letu ni kumletea taafifu mtu ambaye anatumia mwili wake kupata kipato chake, mtu ambaye hajui anayekutana naye yukoje kwa sababu ya ugumu wa maisha yake. Hawa wanahitaji kuwa salama na wanahitaji kufurahia dawa yao ambayo ipo ndani ya taifa lao, na ndo faida ya uvumbuzi. Kuna watu hupinga, lakini baadaye watakubali, kama dada huyu ambaye alikuwa ananipinga, lakini kwa kero za karanga akaona hakuna njia, amtafute tu T.R.Msigwa, na nikamwagizia dawa, nikawa namtibu kutumia maelekezo kutoka kwa njia ya simu, na hatimaye alifunga safari, na leo tulikutana Dar es Salaam asubuhi na nikampima tarehe 28 mwezi wa kwanza Januari, na inshallah tutakutana. Tumepata negative. Amerejea akiwa na furaha na akiwapigia simu ndugu zake kuambia sasa nina mstari mmoja, maana yake niko negative. Hili ndio jambo ambalo tunalolikusudia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukajifunza kutafakari kwa kina. Ni vizuri zaidi tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua. Ndio njia pekee inaweza ikatusaidia katika safari yetu ya maisha. Hili ndio jambo zuri tunatakiwa kuliiga na kudumu nalo katika safari zetu za maisha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuyasema haya nikiwa katika anga la Tanzania. Sasa tunaelekea katika anga la Tanzania kwa maana ya kisiwa cha Zanzibar. Baada ya hapo inshallah kama tutapata ya kusema nitasema, kama sikupata basi tutaendelea kurusha yale tunayaona katika mataifa ya Omani. Omani nakwenda kupumzika, lakini kuna wagonjwa wengi sana.
Cabin crew, take your seats for landing, please. Thank you.
Okay, asante. Tunajiandaa sasa na kutua. Kwa kuna watu wengi ambao ni wagonjwa, nitakutana nao, nitazungumza nao, nitashauriana nao, na ikiwezekana tutapima. Ikiwezekana nitachukua fursa hiyo ya kuona namna gani tunaweza kuwasaidia ushauri na afya zao ikaimarika zaidi kutokana na ushauri ambao tunaweza kuwapa kutokana na changamoto ambazo zinawakabili, lakini vile vile kutokana na changamoto ya matumizi, yani kujibu hoja zao ambazo zilikuwa zinawakabili ambazo wao wataziwakilisha kwangu na kutoa ushauri kutokana na nitakapopokea mawazo yao au maswali yao ya wale ambao watabahatika kukutana na mimi katika taifa hilo la Kiarabu, taifa la Wamanga hawa Oman. Kwa nukta zangu zilikuwa chache sana. Nukta yangu ni kutaka watu wasiwe wavivu kufikiri, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, Ameshavurugwa kutokana na changamoto ambazo zinamkabili kwenye safari yake ya maisha. Tuwe na utu, tuwe na huruma, ili tuweze kuona ni namna gani tunatumia taaluma tuliokuwa nayo kuwaondolea matatizo ndugu zetu wanaoishi na VVU na maradhi tofauti tofauti katika safari ya afya yao. Tusitumie udhaifu wao wa magonjwa waliokuwa nayo ili kujiongezea kipato na kujiona sisi ni wajanja zaidi. Hapana, leo ni kwake, kesho ni kwako. Ukilijua hili utakuwa mtu mpole, muelewa na mkarimu, na utajitahidi sana kuona unawezaje kuwasaidia wenzako wenye changamoto za matatizo katika safari ya maisha. Hakuna kitu kikubwa sana kama afya kuwa imara. Afya ikiwa imara ni jambo zuri zaidi katika safari ya maisha kuliko kitu kingine chochote. Unaweza ukawa na mabilioni, ukawa na cheo kikubwa, lakini afya ikiwa sio imara ni tatizo na ni changamoto kubwa katika safari yako ya maisha. Klipu hii narudia tena, nitairusha katika mitandao ya kijamii, lengo kuambia watu wawe makini. Kuna wavivu wa kufikiri wanatumia fursa hiyo ili kuona ni namna gani wanajipatia kipato kwenye safari yao ya maisha, na si jambo zuri hata kidogo. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona nilizungumze nikiwa naelekea katika safari yangu ambayo nimekwenda kwa niaba ya mapumziko katika taifa hilo baada ya kumaliza tafiti yangu na kujiridhisha vya kutosha kutokana na changamoto nyingi hususan VVU na kupoteza mstari unaotambulisha kwa mtu huyu ni positive. Airport ya watu wa Zanzibar ndio tumetua sasa.